Siku zote ninyi direction yenu iwe ni Chama cha Mapinduzi. Mimi nina uhakika mkisimama hivyo, you are the winner. Kwani vyuo vikuu viko vingapi? Kwani nafasi ziko ngapi? Hata leo kuna nafasi nyingi tu ziko zimehengi. Saa nyingine nashindwa namna ya kuteua. Nawaeleza ukweli. Lakini na ninyi muwe careful na wale mnaowachagua. Ukichagua kiongozi ambaye is perfect, ningekuwa nimeshapata hata orodha ya vijana ambao ni perfect, ambao ni potential leaders kwa ajili ya uteuzi. Lakini nataka nizungumze hapa hadharani, sijapata orodha yoyote kutoka umoja wa vijana ya vijana ambao ninaweza nikawachagua kwa ajili ya nafasi mbalimbali. Nataka niwaeleze ukweli. Mungekuwa na viongozi wenu, labda mwenyekiti akawaandikia kwamba mzee, tunaomba hawa ni vijana waliofanya kazi kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini nina uhakika nikiletewa hiyo orodha watakuwa ni wale waliofanya kazi kubwa kwa upande anaoutaka yeye. Nafikiri mnaweza mkaelewa ni namna gani mnapoteza nafasi zenu. Najua mmenielewa. Hamjanielewa? Hamjanielewa? CCM oye! Vijana oye! Sasa mbadilike. Tengenezeni a very good team. Na ndiyo maana mimi hamkunialika. Nimejileta mwenyewe. Lakini mngekuwa na uongozi mzuri kabisa kule juu, hata hapa tungewaona. Nasema uongo? Kwani vijana wanaishia tu watu wa vyuo vikuu? Si mna uongozi wa vijana? Wako hapa. Mwenyekiti wa umoja wa vijana yuko hapa. Nisije nikazungumza labda yupo. Katibu wa umoja wa vijana? Hamjanielewa? CCM oye! Palikuwa na ubaya gani? Hata mwakilishi wa vijana wa UWT